Jiji hili la Arusha kuendelea kutizamia kitu gani kinachoendelea kwa barabarani, na tumeweza kufika maeneo ya Sakina, kibanda maziwa hapa ambapo kuna ajali iliyoweza kutokea hapa Eugene kati ya Ice pamoja na Fuso, lakini tunavyoambiwa kwenye Ice kulikuwa na abiria kadha wakitoka maeneo ya mjini kati kuelekea maeneo ya Sakina na kwingineko huko, lakini kilichoweza kutokea hapa, ajali hiyo haijaweza kudhuru mtu yoyote Eugene Peter.
Ajali imehusisha Fuso pamoja na
Na Ice dala dala.
Ulivyotaja hizo aina za magari mawili nikakumbuka kauli ya RC kutokea ni RC Omera kama sikosei, ndo alijaribu kuzungumza pia na TANROADS na kuambia kwamba haya magari makubwa haya hebu tuyatafutie njia yake kabisa, ni yapite njia yake na haya madogo yao yanapita njia yake, kwa sababu imeonekana tatizo kubwa hata ukiangalia kwenye ajali ya Mbeya hii ambayo yule dereva amepewa adhabu ya kufungiwa leseni yake miezi 6, inaonekana wazi kabisa kwamba ni lori pamoja na magari madogo haya. Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu ambapo pia serikali inabidi iangalie kama inawezekana labda barabara ziwepo maalum pia kwa ajili ya magari ya mizigo, itapendeza zaidi. Au unasemaje dada wa mtaa?
Kabisa Eugene, maana kufikia hapo kwa muda ambapo ajali hii imepatikana na kufunga barabara hii kwa muda Eugene Peter, kwa sababu magari ambayo alikuwa anatoka mjini kuelekea na safari zake zikawa zimekatika kwa muda, kwa sababu walikuwa wanatumia barabara nyingine Eugene na kusababisha barabara hii. Lakini kitu ambacho cha kushukuru Eugene Peter, zoezi hili na mimi sasa hivi ndo limefikia ukingoni, nikimaanisha Ice pamoja na gari hilo kubwa Eugene wameongozana kuelekea Central, kwa sababu traffic pia alikuwa hapa akapima na kujua mwenye kosa ni nani na kuwasababisha basi wakielekea huku kusababisha barabara hii ikae wazi, magari mengine yaendelee kupita na safari zake kama kawaida.
Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza tukasema mambo yanaenda vizuri sasa hivi, usafiri kama kawaida, hamna foleni yoyote maeneo ya Sakina Kibanda Maziwa hapo, si ndio hivyo?
Kabisa Eugene, watu wanaendelea na safari zao kama kawaida, hali imerudi kama kawaida, sio kama awali. Unajua kunapotokea ajali watu lazima wakati mwingine wajikusanye, inategemea hiyo ajali pia imetokeaje, wakati mwingine imeziba barabara na kusababisha jamu, sio magari tu, ya watu pia kushangaa shangaa. Lakini sasa hivi hali imekuwa shwari kwa sababu kila mtu amerudi kwenye biashara zake, madereva tu pia wamerudi kwenye vijiwe vyao, daladala pia zinapita kwenye mwenendo wake kama kawaida Eugene.
BT Busy Traffic.